Katika kile kilichoelezwa kimevuta hisia ya mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro ni hiki hapa.
Tangu kipindi hicho baba yako akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio madarasa hayo yalijengwa. Kwa hiyo
Imeelezwa na Diwani Mandalo Abdullahi kuwa wanafunzi wa shule ya Kijungu wanatembea umbali wa kilomita 30 kwenda shule shikizi ya Leruk pamoja na Ngababa, lakini pia kwa shule ya Kijungu iliyojengwa toka enzi ya mkoloni sasa ina walimu 8, wanafunzi 1200. Hapa likamtia simanzi mkuu huyo mkoa, ambapo hata hivyo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto John Chimbi akatoa kauli ya umoja na kisha mkuu huyo mkoa akatoa maelekezo.
tangu yani wakati tunazaliwa wote tumeyakuta hayo madarasa. Sasa muda wake hatujui yalijengwa muda gani, lakini sasa hivi yameshakuwa chakavu, mapaa yanaangukia watoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwenye mpango huu sasa ambao tunauona wa madarasa shule ya Kijungu ya msingi.
Shule gani hiyo? Ya msingi, sekondari?
Kwa hiyo kwenye huu mpango wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu, tumeona kwenye mitandao kwamba madarasa yataongezwa. Tunaomba na sisi tuwe kwenye huo mpango. Watoto wanavuka mapoli makubwa sana na wazazi hawawezi kuwachunga. Kwa hiyo hata upatikanaji wa mimba mzazi hawezi jua wala mwalimu hawezi jua sababu ya umbali mrefu sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisemee swala la watumishi. Swala la watumishi, kwa mfano shule ya msingi Kijungu tuna walimu kama 8 hivi, lakini tuna wanafunzi 1200. Kwa hiyo swala la watumishi tunaomba tuongezewe kwa madarasa kwenye vijiji hivyo Chaleluku na Ngababa. Shule hizo kwa sasa ni shikizi. Lakini ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umbali waliokuwa wanautoka wale wanafunzi sasa ni kilomita 30 kutoka kule Leluku kuja Kijungu. Ndio tukaamua wanakijiji sasa au kata tuanzishe shule shikizi kwa sababu ya darasa la kwanza mpaka la tatu. Kwa hiyo ombi langu sasa, ninaomba yani ufanye, yani uhamasishe wafanye haraka wasajili zile shule. Kwa sababu kama Leluku tayari tumeshajenga madarasa 7, tumeshapaua 4 na tumebakiza 3.
Tunajenga dhana ya umoja wa kitaifa, wanafunzi kufahamiana. Sio mwanafunzi leo anatoka anakwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam anajitenga na Masai mwenzake peke yake kwa sababu anaogopa watu wengine. Hiyo Tanzania haipo. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba watoto wetu wanapokwenda sehemu mbalimbali ni kwa faida yetu sisi kuwawezesha kujuana na watu mahali mbalimbali. Si kwa anakwenda Muhimbili, anakwenda wapi, hakutakutana na Muhimbili ya Wamasai peke yake au Muhimbili ya Wangoni peke yake, ni Muhimbili ya Watanzania. Kwa hiyo watoto wetu wanapopata nafasi ya kwenda kusoma shule za mbali ni swala la kuunga mkono, kwa sababu linajenga umoja wa kitaifa. Nakushukuru Mheshimiwa.
Angalie hali ilivyo kwa ujumla, alafu tupange mkakati wa pamoja ambao utaamuliwa na vikao vya pamoja. Kwa mfano RCC tutakapokutana tunaukubaliana kwa pamoja. Kuna mfano mzuri hapa, kuna mheshimiwa diwani nimegundua yeye kwa upande wa shule ya sekondari hana, lakini sisi tuko tarafa moja. Kwa sasa hivi, kwa kuwa sisi ni wamoja, hitajio hilo litamalizwa na tarafa ambazo zina sekondari. Lakini tunachotaka tunavyokwenda, sekondari ambazo zipo pale zilipofikia ziendelee kuboreshwa, lakini mwenzetu ambaye yuko nyuma tunamsaidia naye asogee pale tulipo, ili kupunguza umbali wa watoto hao ambao wanatoka huko walipo. Nimesikia kwa tarafa moja, kata moja kwamba bado ana shule ambazo anahitaji zisajiliwe.
Sababu ni shule shikizi, ili kupunguza hata kwenye shule za msingi umbali ambao watoto wanatoka kule. Sasa tunapokuwa tuna maamuzi ya pamoja, tunakuwa wa kweli kwamba katika eneo la shule ya msingi au vituo vya afya au barabara au umeme au maji, wenzetu wanaumia zaidi kuliko sisi. Alafu kwa pamoja na kwa busara tunaamua tunapokwenda hivi, yule ambaye yuko hapa tujitahidi asishuke, lakini yule ambaye yuko huku tujitahidi naye atusogelee, si ndio hivyo bwana?
Serikali inaleta hizi milioni 250, alafu inakuja kuleta 150, zitakuwa milioni 400. Vyote kuvijenga vyote hivi inaweza ikahitaji nguvu ya wananchi na itahitaji mchango wa wananchi pia. Tumeletewa tuhamasishe kuvijenga, na ninaomba tarafa zote zishiriki katika zoezi hili. Kwa nini? Kata zote zishiriki katika zoezi hili kwa sababu itatuwezesha kumaliza kwa haraka. Tukimaliza kwa haraka tutakuwa tumemsaidia mheshimiwa mbunge wetu, tumemsaidia mheshimiwa mkuu wa wilaya kufanya nini? Tumewasaidia kuweza kugombania wafanyakazi watakaoajiriwa haraka waweze kupangwa hapa. Kwa sababu wakisema wanaajiri wafanyakazi 400, sisi tukatoa taarifa kwamba kituo chetu cha afya hapa kiko tayari, tutapata wafanyakazi kwa haraka. Lakini tukiwa wa mwisho kwenye ujenzi, tutakuta wafanyakazi wameshagawiwa, tutaambiwa subiri mwaka mpya wa fedha. Kwa hiyo tutakuwa tumejichelewesha wenyewe. Lakini nasema pia kama tarafa ikae na kuamua tunajenga kituo cha afya kwa pamoja kwa kata zote, kwa kusaidiana, kwa kuchangishana, ili kuiwezesha hela zilizotoa serikali ziweze kukamilisha ujenzi huu mara moja. Sasa kikija kituo cha afya kingine katika tarafa yetu, kwa sababu tuna ahadi ya kujenga kwa pamoja, ina maana wote tena pamoja tutashiriki kujenga kile kituo cha afya mpaka tutamaliza vituo vya afya kadri serikali itakavyotuwezesha kujenga katika maeneo yetu. Tutashuka katika zahanati na katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tarafa hii ijenge umoja wa mfano katika kuleta maendeleo. Natoa challenge kijiji, kata, tusaidie kusimamia na kamati ya shule hii, shule iwe na matokeo mazuri. Nimeangalia matokeo yao pale ya Moko. Katika wanafunzi karibu 100 na kitu, division 1 na 2 ziko 4 tu. Zingine zote ni 3, 4 na 0. Hiyo ni matokeo ya ndani. Haya matokeo ni mabaya. Hayafanani na mazingira. Watoto wanaokaa boarding wana muda wa kusoma mpaka usiku, wana muda wa kufanya group discussion, wana muda walimu kuwapatia jioni maswali na majibu kwa ajili ya kujiandaa na kufanya mitihani ya form 4, wana muda wa kutosumbuliwa mitaani. Kwa nini tushindwe kusimamia watoto? Tukajitafakari.